Yanayoishi katika ufuo huu ambapo kuna Crab Shark, kuna Sauti ya Wanawake, kuna Watamu Marine Association, kuna KWS, kuna boat operators na beach operators wote, Watamu Youth wako hapo ndani, na pia Ben na Mama Nonis tuko pamoja na wao, na pia tunaungana na wale wakaaji wote na business people katika eneo hii, na tuko ngangari kinoma kufanya kazi ya usafi katika eneo hili. Jamani, twashukuru sana, nasema hongera kwa wale ambao wamejifikisha leo kusafisha bahari, na tunasema asante.
Mama Super hoye!
Kwa jina anaitwa Hassan Juma as a chairman kutoka Watamu Youth Future Concern Group. Sisi tunatokea upande wa Watamu Beach. Tumekuja hadi sehemu za Bube kuhakikisha tumefanya usafi siku ya leo kushirikiana na vikundi vingine za wenzetu. Sasa kwa upande huu wetu tumeona plastic ni nyingi, ndio maana tumeshirikiana kama siku ya leo ili tujitolee tusafishe fuo zetu. Tunajitolea siku mingi mpaka sasa tunaendelea kujitolea, na sasa tunataka kipande cha kwa upande wa serikali watu angalie kama sisi youth watuwekee kama ni kazi yetu, tukisafisha kila siku ambao mtu atapata income yake kutokana na ufuo hizi. Kwa hivyo tunaomba wale ambao hawakuhudhuria kama kikao hichi cha leo, siku nyingine pia wajitolee, kwa sababu hii ni mazingira ya watu wote, kwa sababu usafi kwa baharini, na sisi pia tutakuwa wasafi, na sisi pia tutasifika kwa upande wa tourism.
Na kwa majina naitwa Philip Menza, Manager Bridge International Academy. Leo nimejitokeza kusafisha mazingira ya Watamu Beach, ya huku beach, kwa sababu kuondoa makaratasi yote ya plastiki kwa sababu yana madhara mengi sana. Ndio maana tukajitokeza kama community tuje tusafishe mazingira yetu ya badala.
Kwa majina naitwa Farida Lazima. Nimekuja hapa kusafisha beach. Tunasema kitu yenye tumefanya yani tunaona ni important sana kusafisha beach juu ya samaki.
Jina najulikana kama Hussein Ahmed Abdi, ni msimamizi wa kikundi cha Watamu Surprise Self Help Group. Tuko pamoja na Watamu Community Boat Owners and Operators, tukiwa watu wa maboti. Tumekusanyika kwa siku ya leo ya ICC kwa kujitolea kwa moyo wetu na jamii zetu kwa kuhakikisha vipi tutaboresha fuo zetu na bahari yetu kutokana na takataka nyingi za plastic na vitu vingi ambavyo vinaumiza viumbe hai katika bahari yetu. Na tunaenda kuelimika kuelewa vipi umuhimu wa bahari zetu na viumbe hai zilioko katika maji ya bahari yetu, kama vile samaki wadogo, pomboo, samaki wakubwa kama whale shark wanao migrate upande wa kwetu. Kwa hivyo hivi vikundi mnavyoona hapa vimejitolea bila malipo yoyote kwa kuelewa ni vipi ubora wa kurekebisha mazingira, na tunatarajia kila siku zikisonga mbele tuelimishane na jamii kuelewa nini kitu gani kinasaidia kuboresha katika fuo zetu na bahari zetu.
Asanteni sana. Vipi, mko tayari kwa usafi leo? Mko tayari kwa usafi? Asanteni sana. Kwa Mohamed Sheikh, nasimamia kikundi cha Watamu Reef Association. Leo ni siku kubwa ambayo ni siku ya International Coastal Beach Cleanup, na tumejumuika leo na community hapa. Tuko na Watamu Surprise, tuko na Crab Shark, tuko na Sauti ya Wanawake, tuko na Youth, Watamu Youth Association. Tuko na vikundi vingi ambavyo vimejumuika leo as a Watamu community. Tumejitolea voluntarily bila kulipwa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba bahari yetu iko safi, bahari haina takataka, kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kuhifadhi samaki, kuhifadhi pomboo na kuhifadhi wanyama wote, vile vile kuhifadhi matumbao ambao wanakuwa affected sana beach pollution. Kwa hivyo ni siku kubwa sana, ningependa, nimesikia raha sana community mzima imejumuika kwa ajili hii ya usafi leo. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV, sehemu ya bahari ya Blue Lagoon ambako ni huku Mapango, tunafanya usafi huku. Tumejiunga na wananchi wengine na wanajamii wengine ambao wanafanya usafi. Hii ni kusema kwamba wanajaribu kuokota ile plastic ambao ukitizama ni kwamba plastic huwa ina madhara makubwa sana, hasa hasa kwa samaki ama kwa viumbe walio pale baharini. Hivyo basi ukija ukiweza kucollect takataka zile, huwa unasaidia sana hasa hasa kuhusu mambo yale ya aquatic life, samaki wale, pomboo na viumbe wengine baharini wanaweza kuishi maisha mazuri. Ukigoogle ama ukiangalia katika mtandao utaona madhara tofauti tofauti ambao viumbe wa baharini wanapitia kutokana na hizo plastic ambazo zinajazana kule. Sasa tuko na Mr. Ben hapo ambaye ni mzungu kutoka sehemu ile ya UK na Mama Nonis ambao pia nao wamejiunga na wanajamii leo katika shughuli hii. Tutawauliza maswali mawili matatu. Endelea kufuatilia. Kumbuka usahau kusubscribe, kulike. Now, as I had initially told you, today we are at Blue Lagoon Beach. There's this general cleaning that is going by here, and by general I mean the cleaning up of plastic and other stuff that is harmful to the aquatic life. So, hello sir, how are you?
Hi, I'm good. How are you?
I'm fine too. How are you doing?
Very well, thank you.
First thing first, let's start with your name. What's your name?
Yeah, my name is Ben. I come from the UK. Here on holiday, I came as a tourist and also environmentalist to help improve things wherever I see to do here in Watamu. That's why I came.
Okay. So I'd like us to venture into that first. How do you find Watamu as a tourist destination?
Sure. Amazing place. The people are lovely and warm and happy, and there's so much to do here. So much to do here and explore. Fishing, snorkeling, seeing the dolphins, the turtles, you name it. There's so much to see here, which is what I came here for.
Okay. What do you tell your friends back in UK about this place?
Oh, I send them pictures and videos of what I'm doing, and they get so jealous.
Okay. So they wish to come too.
Oh, they do. They do. They're jealous of me. They really want to come. Yeah.
Okay, good. Now let's get into the order of the day.
Sure.
So what are you really doing, as in what are we really doing today here?
So I came here to have a good time in Watamu. I went swimming, I went snorkeling, and what I noticed when I'm snorkeling is there's lots of pieces of plastic in the ocean. So I thought this is enough, something needs to be done about this. So I went on the beach, I spoke with a lot of people, things started happening, and today we've gathered a large group to help us clean up the beach of all the plastic on the beach and in the water as well. Yeah.
So you mean you started this thing simply because of the condition of the place as at now?
Purely the condition, yeah. I'm not paid to do this. I've done it of my own free will. I've used my own money to come out and really make a difference here. Clean up the beach. We've got to keep it clean and take care of our environment and the creatures that live with us here. Very important, yeah.
Wow. So you mean like this is a personal initiative?
It's a personal mission, that's right. Yeah, yeah.
Any sponsors?
I am the sponsor. Yeah.
Okay, that's good of you. Now, when you check this place, we see apart from the plastic, we also have the plankton. I mean, like the dry leaves.
Right, seaweed, yeah.
Why are you basically dealing with just the plastic?
Yeah, so the seaweed is not something that is unbiodegradable. Seaweed degrades, it's natural. Plastic cannot degrade, right? So we need to get rid of the plastic because the animals eat it, the fish eat it, birds eat it, and they die, right? We then catch the fish and we eat it, and we get plastic in ourselves as well. And scientists have actually done analysis and found plastic within the fish and within humans as well. So it kills the fish fast, but it kills us slowly. It won't kill us today, but it will kill us tomorrow. So we need to do something about it. Very, very important to do that. Yeah.
So your message to the entire community is that plastic, as good as it may look, but it is still very dangerous.
Yeah. Very, very dangerous. And we need to take action individually and en masse. All of us take action every day. Wherever you see plastic, we need to clean it up. So I always say, if you clean up your house and you go outside your house and you clean up outside your house, if everyone did that, we would have a clean world tomorrow. So it's very important to do that. Yeah.
Let's talk about the reception of the community to this activity today.
Yeah.
How has the community reacted to your invitation?
We've had a fantastic turnout, as you can see here, lots of young people, and you saw earlier how everyone, all the young people gathered together to come out and clean up, all ages as well. And I think it's very, very important to raise awareness and educate everyone About the importance of keeping our world clean, because at the end of the day, it's for all of us.
Okay.
Do you know that over the last 30 years, 60% of animals, creatures, all creatures around the world, the populations have declined over the last 30 years by 60%. So imagine another 10, 20 years, there will be nothing left, nothing left. And when there's nothing left, there's nothing left for us to eat in the sea.
Yeah, exactly.
There's no more fish to eat. And we will die out. So this is for all of us, all of us. Yes, very, very important to save ourselves and our creatures and our world.
Actually, we are standing on Blue Lagoon Beach.
Yeah,
We do understand that we have several beaches in Watamu.
that's right.
Any hope for you venturing into the other beaches and doing the same activity?
Definitely. Well, today, this is World Cleanup Beach Month, right? So all around Kenya and the world, people are cleaning up the beaches. So my feeling to do this coincided with the global feeling anyway. I didn't even know about the beach cleanup.
Okay. Oh,
Yeah. And so I just did it, and it happened to be the same day as today. So everyone is cleaning up everywhere. And we just need to do this on a frequent basis, every week, every 2 weeks, every month. Keep doing it, clean up all the plastic, and stop using plastic eventually and use biodegradable materials.
materials.
Yeah, that is safe for the animals and safe for us.
Now, I want you to take 1 minute and give like a word of advice to our authority around here.
Right.
I mean, like the government, in lines with this whole issue of plastic and the beaches.
Yeah. Sure.
I want you to give them an advice. What do you think they should do?
It's extremely important, guys, extremely important to take care of your environment, to take care of your animals, and in the end, you take care of yourself and your people. Very, very important. We need to eliminate corruption. Eliminate corruption. We need to help each other. It's very, very important to help each other. And when we help each other, we rise up as one. We make this world a better place, a new world, where we all work together with love for the creatures all around us and for each other. It's very, very important. People need to learn to do this, to help each other, because we're all one, all one.
Thank you. That was Mr. Ben, and he has given us a masterpiece on how to deal with this whole plastic issue. Eventually, we need to work together.
Kwa majina naitwa Dickson Mizinga, natoka kikundi kinaitwa Dabaso Creek Conservation Group ambayo imechanganyika na Crab Shark. Tumejumuika siku hii ya leo pia kuja kusafisha fuo zetu. Tunajua umuhimu wa hizi fuo zetu. Sisi ni watu tumetegemea utalii na hatuwezi kufanya utalii kama fuo zetu ni chafu kiasi vile zilikuwa. So tumeungana na makundi tofauti tofauti ya jamii ambao pia wamekuja kwa event hii, na tunashukuru imekuwa vizuri, na tunaomba hata wale ambao hawakuwahi kufika kwa hii event, tukiwa na mwaliko mwingine pia wafike na tuje tujumuike tusafishe nguo zetu.